Yes, bwana, ni siku nyingine tumekutana tena hapa hapa kwenye habari za kimichezo. Mimi ni Neema Kayugwa, lakini pia endelea kufuatilia FGA TV kwa taarifa nyingi ambazo unahitaji kuzifahamu kama wewe mwana michezo. Kubwa zaidi bwana, tunaenda kukupa ama naenda kukupa taarifa zote za kimichezo ambazo unahitaji kuzifahamu kama wewe Mtanzania, lakini mtu ambaye unapenda michezo. Kubwa zaidi kwa hapa ndani bwana, timu zetu tunajua weekend hii zinaenda kukutana ama zinaenda kucheza michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini wengine huku wakienda kucheza kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa upande wa klabu bingwa tunawakilishwa na klabu ya Simba, lakini pia klabu ya Yanga ambao hawa tayari wameshawasili katika mataifa ambayo wataenda kucheza na vilabu vinavyoshiriki ligi ya mataifa huko. Lakini pia kwa upande wa Azam FC wao tayari wameshawasili nchini Kenya kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wao dhidi ya Police Kenya. Nini kitatokea? Nini watakifanya? Niko hapa kwa ajili ya kukujuza. Nikianza na klabu ya Yanga wenyewe tayari wameshawasili nchini Misri na tayari wameshaanza mazoezi na hivi leo watakamilisha yale mazoezi ya mwisho kwa ajili ya kujiandaa na mchezo ambao unafanyika ama utachezwa siku ya kesho kwa majira ya hapa ndani ni saa 1 kamili usiku, lakini kwa majira ya wenzetu huko tunafahamu tunatofautiana majira. Lakini ukiangalia kikosi cha klabu ya Yanga kimeonekana kuwa na ubora sana katika michuano hii, ikikusanya alama 4 pekee, kushinda mchezo mmoja, lakini kutoa sare mchezo mmoja. Taswira gani ambayo tunaenda kuiona mbele ya dhidi ya Al Ahly Yanga? Tunaenda kuona mchezo mgumu kwa sababu tunafahamu klabu ya Al Ahly ndio klabu bora kwa Afrika kwa ngazi ya vilabu, lakini ndio klabu yenye mataji mengi ambao kwa siku ya kesho wanaenda kucheza mchezo wao wanakutana. Lakini angalia sajili za Yanga ambazo wamezifanya zinatupa taswira kwamba ni Yanga na Al Ahly mmoja ya timu ambazo zinakutana zenye vikosi bora. Lakini pia mpinzani wao Simba na mwenyewe ameshawasili nchini Tunis kujiandaa na mchezo na Esperance de Tunis ambao utaenda kuchezwa siku ya Jumamosi. Tunafahamu bwana, klabu ya Simba haijaanza vyema kwenye haya mashindano. Michezo miwili ya mwanzoni imeweza kupoteza, lakini tunafahamu Simba ishaifanya hivi katika miaka iliyopita. Kipindi hicho Simba ilikuwa na kikosi bora. Kwa msimu huu Simba imeonekana bado haipo katika ule mkao mzuri. Nini kitatokea siku ya Jumamosi? Endelea kufuatilia FGA TV kwa update nyingi na matokeo mazuri ambayo tutakupa kati ya Simba na Yanga, nani anarejea vizuri katika upande wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Azam FC na Singida Black Stars wakiwa upande wa kombe la shirikisho nao wanajiandaa vizuri na fly ama na matumaini makubwa sana na timu zetu nne, kwa sababu ukiangalia aina ya makocha au benchi la ufundi ambazo timu zote hizi nne wanazo ni moja ya mabenchi ya ufundi makubwa. Tukianzia kwa Yanga wako na kocha Pedro, lakini ukija kwa Simba wako na Steve Barker, lakini ukija kwa Singida pia wana kocha mzuri baada ya kuondoka Gamondi, lakini ukija pia kwa Azam FC wanakutana na kocha Ibenge, moja ya makocha ambao ni wakubwa na waishawahi kubeba ubingwa wa kombe la shirikisho. Kwa hapa ndani bwana, tunamaliza hivyo kwa sababu hiki ni la mabingwa barani Afrika, lakini pia ni watu ambao wanaenda kushiriki kombe la shirikisho. Tukirejea sasa ni upande wa kimataifa zaidi, na huko tunaenda kuangazia kikosi bora cha AFCON ambacho tayari kimeshatajwa. Yes, baada ya kumalizika kwa michuano ya AFCON bwana, kikosi bora tayari kimeshatajwa na kubwa zaidi wale tatu bora ya timu ambazo zilishiriki AFCON bwana ndio zilizofanikiwa kutoa kikosi bora. Hapa nawazungumzia Nigeria, lakini pia nawazungumzia Morocco, pia nawazungumzia Senegal ambao ndo mabingwa wa kombe hili la mwaka 2025. Ukiangalia Morocco wenyewe wamefanikiwa kutoa wachezaji wanne, lakini pia Senegal wamefanikiwa kutoa wachezaji wanne, huku Nigeria wakitoa wachezaji watatu pekee. Wachezaji hao ni Victor Osimhen, lakini Lookman pamoja na Kelvin. Lakini ukiangalia kwa upande wa Morocco wenyewe wamemtoa golikipa Yassine Bounou, Hakim, lakini pia Ibrahim Diaz na Malzum ndio waliofanikiwa kuchukua ama kuingia kwenye kikosi hichi cha AFCON kwa mwaka 2025. Kwa upande wa Senegal wenyewe bwana, mwamba kabisa mwenyewe hapa tunamuongelea Sadio Mane ambaye naye kafanikiwa kuingia kwenye hichi kikosi. Watu wengi walikuwa wanajiuliza, je, tukimkosa huyu tutafanyaje? Lakini wengi wameongelea sana kwa sababu Ibrahim Bacca ameonyesha kiwango bora sana kwenye haya mashindano akiwa na timu ya Tanzania Taifa Stars. Kwa upande wa mabeki wamejiuliza kwa nini hajaingia, lakini ukiangalia Nimeshakujuza hapo mwanzo kwamba kikosi hichi kimetolewa kwa zile timu tatu ambazo zimeishia nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, kwa maana bingwa wa haya mashindano, lakini mshindi wa pili pamoja na mshindi wa tatu ambaye ni Nigeria. Lakini ukiangalia kwa mshindi wa pili Morocco pia naye amefanikiwa kutoa wachezaji wanne, lakini kwa upande wa bingwa wa mashindano yeye katoa pia wachezaji wanne. Sasa ukiangalia sisi Tanzania tuliishia hatua ya 16 bora, kwa hiyo ilikuwa ni vigumu. Kiwango ndio alikionyesha, lakini ni ugumu fulani ambao umeonekana kwa sababu hata Misri nao walikuwa na mabeki wazuri pia. Nikiachana na taarifa AFCON, tumalizie bwana kwa nyota wa mchezo wa dunia, nyota wa muda wote wa mpira wa miguu, hapa namuongelea Cristiano Ronaldo. Amefanikiwa siku ya jana kufikisha mabao 960. Usiseme ni kilo za mchele wala kilo za nini. Haya ni magoli ambao mtu ameyafunga akiwa na timu mbalimbali barani, tuseme duniani kwa ujumla. Cristiano Ronaldo siku ya jana na timu yake ya Al Nassr waliondoka na ushindi wa mabao mawili na bao moja la dakika ya 50 lilifungwa na Cristiano Ronaldo, na yeye bwana alipewa pasi na Joao Felix ambaye alimfanikisha Cristiano Ronaldo kuondoka na ama kutimiza ama kuongeza idadi yake ya magoli 960 na mpaka sasa kabekiza magoli 40 tu kufikisha magoli 1000. Je, kwa msimu hayo magoli ya 40 tutaenda kuyapata? Tujiulize. Naendelea kufuatilia FGA TV kwa taarifa nyingi. Mimi sina la ziada hapa, nilikuwa kwa ajili ya kukujuza taarifa zote za kimichezo. Nyuma ya kamera alikuwa ni Apostle Master, unaweza kumuita shabiki kindakindaki wa klabu ya Manchester City.